Matarajio yangu, Mabedi na mwenzake kocha mkuu Romain Folz washajua mahitaji ya Yanga. Kushinda lazima, kwa sababu kama zilivyo klabu nyingine zote duniani za mpira wa miguu, kushinda must. Yaani timu kubwa zikishinda, alafu kesho wanataka washinde tena, alafu washinde tena, hawajui habari nyingine. Lakini wakati wote wanataka na mpira mzuri, they have to strike a balance between mpira mzuri na kushinda. Msingi wake ujio wa Mabedi, matarajio yangu mimi kwa experience yake timu ya taifa Malawi, yeye mwenyewe akiwa mchezaji mahiri akicheza katika PSL, akiongoza timu za PSL, ataungana na Romain Folz kufanya Yanga msingi namba moja kushinda uendelee, lakini pili kuhakikisha panapostahili kucheza mpira mzuri. Tatu ambalo ndo la msingi hili sasa, mashabiki wajiandae, wanaweza kakereka. Yanga itakuwa inamiliki mechi, sio kumiliki mpira katika baadhi ya mechi, wanacheza kimkakati. Na mfano mzuri nilikuwa sijamaliza katika mifano, nikupa Al Hilal Omdurman na MC Alger. Nakupa mfano chanya, Yanga walionyesha namna ya mechi. 2023-24 msimu ule Yanga wakienda mpaka robo finali wakiwa chini ya Miguel Gamondi. Miongoni mwa mechi walicheza vizuri sana Yanga, ilikuwa ni dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi za robo finali kwa Mkapa bila bila, Afrika Kusini bila bila, Yanga kutoka kwa mikwaju ya penalty. Nakupa scenario nani ilivyokuwa kwenye mechi zote mbili. Mechi ya kwa Mkapa, Yanga ndo walionyesha namna ya kumiliki mechi. Kumiliki mpira walimiliki Mamelodi Sundowns, walimiliki mpira asilimia 69. Mamelodi walipiga pasi 492. Yanga walimiliki mpira asilimia 31. Zile pasi 492 Yanga namna walivyocheza walilazimisha Mamelodi hizo pasi nyingi wanazopiga wanapiga maeneo ambayo hayana hatari yoyote. Nakupa mfano, pasi zilipigwa 492 zilizofika, kwa sababu kwa ujumla wake 492 zilizofika. Katika pasi zilizofika, nisikize vizuri sasa, Latifu. Kipa wao Ronwen Williams alipiga pasi 51. Sawa? Si unajua hesabu wewe? Katika pasi 492 kipa Ronwen Williams alipiga pasi 51. Sawa? Beki wakati walikuwa wawili, walipanga mfumo baada ya golikipa ni 4 2 3 1. Hao wanne hawa, huku kushoto kulia kuna Khuliso Mudau. Hapa katikati kulikuwa na mabeki wawili wakati, Grant Kekana na mwenzake anaitwa Mosa Lebusa. Mosa Lebusa alipiga pasi 41. Kumbuka kuna pasi 492 zilizofika za Mamelodi kwa Mkapa, ambazo ni nyingi, ambazo watu wanasema jamaa wanamiliki mpira, jamani hatari. Haikuwa na hatari yoyote kwa sababu alikuwa anamiliki mpira, mechi alikuwa anamiliki Yanga. Nakupa ndio mfano. Kwa hiyo kipa pasi 51, Lebusa miongoni mwa mabeki wakati pasi 41. Kuna mwamba anaitwa Grant Kekana, mechi nzima ndio aliongoza kugusa mipira. Aligusa mpira mara 130, akatoa pasi 124, zimefika pasi 115. Katika pasi 115 zilizopiga Grant Kekana, Latifa na watazamaji wako, pasi 20 tu zilivuka mstari wakati wa uwanja kwenda kwa Yanga. Pasi 95 alizipiga akiwa eneo lake, anapasiana na Ronwen Williams na Lebusa na beki wa kulia Mudau na beki wa kushoto na viungo wakati kina Teboho Mokoena, hazina madhara, si unaelewa vizuri? Waliokuwa na madhara sasa, wakati timu yao ina progress mpira katikati, inaenda kwenye ubunifu, lazima mtaje Peter Shalulile, alikuwa top, ndo striker siku hiyo, alianza mpaka dakika 84 ndo alikuja kutoka. Kuna Lucas Ribeiro yule Mbrazil alikuwepo. Sasa hawa wawili nakutajia mfano. Lucas Ribeiro fundi, mechi nzima alikuja kutoka dakika 70, alitoa pasi 8 tu. Katika 8, 3 alizipiga kwenye nusu yao, 5 tu ndo zilivuka mstari wakati wa uwanja. Sio, unaelewa vizuri? Peter Shalulile mechi mpaka anatoka dakika 84 hivi alitoa pasi 8, yeye kama mshambuliaji, 3 kazipiga kwenye nusu yao. Kwa hiyo unajikuta zile pasi 207 kwa maana 51 za kipa, 115 za beki wakati Grant Kekana, pasi 41 za Lebusa, pasi 207 kati ya pasi 492 zilihusisha wachezaji watatu wa ulinzi kwenye eneo lao, ambayo ni asilimia 42 ya pasi zote alihusika kipa na mabeki wa kati, hazina madhara yoyote. Kule ndo kumiliki mechi. Mechi ya pili walicheza Loftus Pretoria nchini Afrika Kusini. Ni mechi ambayo Mamelodi walimiliki mpira asilimia 74, Yanga asilimia 26. Yanga walimiliki mchezo, walimiliki mechi, Mamelodi wakamiliki mpira. Dakika 90 walipiga mashuti manne tu, pamoja na kwamba walimiliki mpira asilimia 74, lakini zile asilimia 26 za Yanga, Mamelodi walipiga mashuti manne tu on target, mengine yote yalitoka nje, hayo manne hakuna goli. Mechi nzima waliokaribia kufunga walikuwa ni Yanga. Kuna bao Mzize alikosa, kuna bao refa Dahane Beida wa Mauritania ndo aliibania Yanga dakika 58 59. Pasi ya Musonda kwenda kwa Stephane Aziz Ki, alipiga shuti kama unakumbuka vizuri, limegonga Besela, mpira ulidundia ndani, mwamuzi Beida msaidizi wake hawakuruhusu bao. Kumbuka hiyo mechi Yanga walikuwa wanahitaji sare yoyote ya mabao ili waende nusu finali, ushindi wote waende nusu finali. Refa kuwabania, mechi ikaisha bila bila, mikwaju ya penalty huwa haina mwenyewe.
Wakashinda Mamelodi. Ile mechi zote mbili Yanga walicheza vizuri sana, lakini hawakucheza soka sambusa, soka biriani, kwa sababu umiliki wa mpira nimekwambia kwa Mkapa asilimia 31, kule Afrika Kusini asilimia 26. Ila Yanga walikuwa wanacheza vizuri kwa maana wanamiliki mechi, sio kumiliki mpira.
Mpira
Romain Folz ujio wake, kwa sababu ujio wake na kuwapata timu wachezaji wote, taarifa Yanga inaonyesha aliwapata wachezaji wake wote wote asilimia 100 tarehe 11, tarehe 11, no, timu nzima tarehe 11 mwezi wa 9.
ambao walikuwa wakiwahitaji. Walirudi
Tarehe 12 mechi ya kilele cha wiki ya Mwananchi na Bandari. Sio naelewa vizuri. Yaani kocha akapata timu wachezaji wake wote. Maana Yanga ina bahati nzuri au mbaya utajua mwenyewe. Ina wachezaji wengi wana majukumu timu za taifa.
kwa wingi wa wachezaji timu ya taifa
Sasa alipowapata wote, hiyo siku moja alipata tarehe 11, tarehe 12 mechi na Bandari, kilele cha wiki ya Mwananchi.
wiki ya Mwananchi.
Walipomaliza mechi tarehe 16 Ngao ya Jamii na Simba, sorry, Ngao ya Jamii na Simba. Yaani siku nne unaenda kucheza Ngao ya Jamii na mtani wa jadi Simba ambaye ana hasira, ana mechi 5 hajawahi kushinda. Anafungwa zote, sio sare. Yanga wakashinda 1-0. Baada ya mechi ya Ngao ya Jamii, ndo hapa ninaposema wakaanza masaa matatu baadaye wakaanza safari kwenda Angola, wakaenda Ethiopia, inasemekana wakakaa masaa 4, wakaunganisha ndege kwenda Angola, wakatreni siku moja, mechi na Wiliete.
Safari
Yanga wameshinda 3-0. Lakini ni mechi ambayo Dube ingekuwa kwenye kiwango bora cha kuweka mpira wavuni siku hiyo, Yanga wasingeshinda 3, angeshinda walau 5 au 6. Alikosa mabao 4, nafasi za wazi ambazo huwa anafunga. Mzize alipata nafasi, Pacome alipata nafasi. Sasa
kwa maana hiyo pia uchovu unasababisha.
kwanza wamejitahidi kwa sababu hao Wiliete wanaenda kucheza na Yanga, wametoka Ureno kutrain barani Ulaya kwa ajili ya mechi na Yanga na kwa ajili ya ligi kuu ya Angola. Ni timu ambayo kwenye ligi kuu ya Angola ndio ilifunga mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Angola ambayo ni ligi namba 7 kwa ubora. Wakati msimu ukiingia, bingwa Petro Atletico mechi ya mzunguko wa pili walifungwa na wale Wiliete. Timu ilikuwa imefunga mabao 49. Inaenda kucheza na Yanga, inacheza utafikiri timu ya kawaida sana, na Yanga ambayo hawajakaa sana. Lakini wametoka hapo hiyo tarehe ngapi? 16. Halafu baada hapo kuna ligi kuu. Kocha huyu Romain Folz miujiza gani wakamate watu afu wacheze vile unavyotaka. Mimi sio msemaji wake, lakini naona kwamba kocha katika timu ngeni, kitu cha kwanza kwenye mpango kazi lazima una mpango muda mfupi. Muda mfupi ni ushindi, alafu ndo story nyingine. Sasa anafanyaje? Yeye changia cha kwanza, kuna mtu anaitwa Azizi Andabwile. Watu wanamsifia Andabwile wanasahau nani aliyemfanya awe hivi.
Ni Romain Folz
Ni utawala wa Romain Folz. Narudia tena, simtetei mimi, nakwenda kwa namba na tunachoona uwanjani. Azizi Andabwile kabla alikuwa ni mchezaji ambaye ana compete kwenye back four, I mean kwenye wachezaji wawili wale wakati.
wa benchi.
Unakutana na Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, ndio eneo lake. Unakutana na Dickson Job, unakutana na Ibra Bacca, wewe ndio ukompete hiyo namba. Dickson Job. Lakini Romain Folz alichofanya yeye, mfumo wake wa 4-2-3-1 kama Yanga kawaida yake. Lakini wale viungo wawili wale wana mislead. Azizi Andabwile ni beki wa kati, anakuwa wakati Yanga inashambuliwa anaungana na mabeki wawili wakati Yanga inakuwa na mabeki watatu. Matokeo yake Yanga inakuwa salama sana, safety first, salama kwanza afu mambo mengine. Baadaye anaanza Dumbia, anakuja kuingia. Dumbia inaonekana hachezi dakika zote 90. Akiwa Dumbia, Yanga inabadilika katika kuprogress mipira kutoka eneo la kati. Kwa hiyo kitendo chake cha kucheza akiwa salama, akiwa na Andabwile, Yanga mechi rasmi haijaruhusu bao mpaka sasa. Umeshaona? Inamiliki mechi, baadhi ya mechi haimiliki mpira, na ndo tabia za Al Ahly, tabia za Esperance, tabia za RS Berkane. Sijui naelewa vizuri.
Nimekuelewa.
Sasa transition, mashabiki waelewe timu hizi zishakuwa na sifa ya ukubwa.
Kwa maana hiyo tu.
Hapa tumezungumzia Yanga, lakini tarajia hayo pia kwa Simba katika baadhi ya mechi, tarajia kwa Azam, tarajia kwa Singida Black Stars kwamba kimkakati kwenye CAF baadhi ya mechi watakuwa wanamiliki mechi au wamiliki mpira ila wapate matokeo.